Raha na tutaendelea kuipata raha. Na niwaambie wana Simba, mabingwa wa muungano ni sisi. Tunawaheshimu Azamu, ni timu nzuri, timu yenye upinzani, lakini tunakwenda kuchukua kombe la pili ndani ya mikono yao, na mabingwa NBC ni sisi.
Bwana, kwenye mchezo wa jana kuna video inasambaa mitandaoni ikimuonesha bouncer wa Young Africans. Bila shaka umeiona.
Hapana, sijaiona.
Hebu tuoneshe kidogo.
Nimeona hiyo.
Umekutana nayo?
Nimekutana nayo.
Jamaa alikuwa na hasira kweli kweli.
Sio hasira, mpira umevamiwa Ngware.
Ni offside.
Ngware mpira umevamiwa.
Jamaa alikuwa na waka ile offside.
Ngware mpira umevamiwa. Na hii kwa nini mpira umevamiwa? Kwa sababu management tunawapa kuwapa watu uongozi, wanakwenda kuweka watu kwenye technical bench hawajui mpira. Leo kaangalie technical bench la Brazil. Nenda kaangalie technical bench la Ivory Coast. Utaambiwa huyu Fedu kadi nani Fediga watu wa kucheza mpira. Sasa huyo bouncer amewekwa kwenye technical bench, ashawahi kucheza mpira? Ameshawahi? Mimi namjua huyo. Danadana hajui kupiga. Nategemea katika tukio hili ninaloliona, kamati ya masaa 72 itakwenda kuzungumza neno. Leo haiwezekani unatoka kwenye benchi unataka kupiga mwamuzi, dangerous kwenye football. Na haya matatizo wameyatengeneza wenyewe bodi ya ligi, kwa sababu wamewalea Yanga kama mtoto vile ambaye yai. Wako mashabiki wa Yanga wamefungiwa, lakini tunaona wanakwenda mipirani, wanaangalia mipira. Wapo wanasafiri na timu. Wako mashabiki wa Yanga kila siku wanaloga, wanafungiwa, lakini hata anafungiwa mechi tatu kwa sababu mtu amefanyaje? Ametengeneza kwenye hisia za nini? Za kishirikina. Wamelelewa vibaya. Na ndio maana leo mnaona wanataka kwenda kupiga nani? Waamuzi. Lakini kwa sababu na imani tuna kamati ambazo zilizokuwa bora, mimi naamini kwamba kuna neno anaweza kwenda kusema katika hili.
Wanapinduka wanaelekea Zanzibar. NBC Premier League.
Sifa ya mwanadamu, sifa ya Azam Football Club, samaki hawamli upande mmoja, samaki wanamla upande zote. Faisal Salum, Pascal Mshindo, Aishi Manula, ndugu yangu Katambara, samaki wamemla bara ili watende haki, pia anahitajika kwenda kuliwa na pwani.
Una imani na
Ngwale, mbona kimoyo kinazidi kukupiga piga hivi sana? Johnson naye analia. Ninaamini na nina hakika tasi huyu aliyeliwa Arusha, tasi huyu atakwenda kumalizia upande uliobaki Zanzibar. Ameliwa Mwanza, anakwenda kuliwa Zanzibar. Mimi naamini moja ya vilabu bora katika ligi ya NBC lazima wataje Azam Football Club. Moja katika timu zina mwalimu quality coaching, Azam Football Club. Itakuwa ni matusi, itakuwa ni kashfa Ibenge akafungwa na Azam na nani? Na Yanga Zanzibar. Makubwa. Waende wa Azam wakaonyesha ubora wao. Yako maneno yanasemwa mtaani, niwaambie Azam. Hapa nazungumza na Azam. Kuna watu wanajenga taswira wanasema Azam kaachiwa makusudi ili Azam akafungiwe wapi? Zanzibar. Sasa Azam wakaonyeshe kwamba sisi hatukufungwa makusudi, tumefunga Yanga kwa uwezo wetu. Wawafunge Mwanza na wakawafunge wapi? Zanzibar. Ili wasiwape maneno ya kuongea hawa walala nje. Ili wasiwape maneno ya kuongea hawa walala majalalani.
Ili hakuna mwana Yanga mwenye akili timamu atakayekataa kwamba Yanga walali majalani. Kule kwenye klabu yao kunaitwa Mchafukoge, ndio sehemu ya kwanza kwenye jiji la Dar es Salaam takataka kwenda kumwagiwa kule. Nani anabisha? Nani? Natoa 20,000 kama kuna mwamba anaweza kubisha aje hapa. Moja sababu hapa tulikokaa kata hii inaitwa Mchafukoge. Sababu ya kuitwa Mchafukoge ni kule Jangwani, wazee wetu wakitoka kubeba mizigo yamechafuka, wanaenda kuoga. Sasa nini tunakwenda kuoga? Hapana, wakasema tunakwenda kule Mchafukoge, maana yake ukichafuka unaenda kufanyaje? Kuoga. Ngwale, nisikize mimi siongopi wewe. Ngwale, mimi sidanganyi. Najua haya maneno rafiki yangu Alex Ngai anamuumiza. Najua haya maneno rais wa Yanga ndugu yangu Engineer Hersi yanamuumiza. Mimi jana kuna masikitiko makubwa nilisikitika baada ya kuona chozi la Engineer Hersi analia. This is football. Na katika kitu Yanga wanatakiwa wajidaie namna ambavyo viongozi wao wanavyopambana. Na laiti kama ningekosa uongozi huu akina Alex Ngai kupambana, wallahi naamini Yanga kustahili hata kupata pointi 38 kwenye ligi ya NBC kwa timu ile.
Sawa bwana Kisugu, nataka tumalize sasa. Mfupa ambao Young Africans ameshindwa kuutafuna wakiwa Azam pungufu, utauweza?
Nawaheshimu sana Azam, sana. Nisiwe mnafiki. Moja katika timu ya ligi ya NBC mwaka huu imewini kwa Simba, basi ni Azam Football Club. Mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, Azam wamechukua pointi 4 kwenye ligi ya NBC kutoka Simba, ndio timu pekee iliyofanikiwa kuchukua pointi 4 kutoka Simba. Yes. Tunawaheshimu sana na tunaamini, tunakiri Azam ni timu bora, lakini Azam anakwenda kukutana na Simba katika kipindi kigumu. Azam anakwenda kukutana na Simba, tunahitaji nini? Bingwa. Kukutana na Simba tunahitaji kwenda kulipa kisasi kwenye mashindano ya CRDB, kwa sababu bado tuna kumbukumbu ya kututoa kwenye nusu fainali Mtwara. Lakini dada yangu Mama Doris aliwahi kunifundisha, akanambia, mdogo wangu, kwenye maisha usianze na tano kabla hujaanza na tatu. Kwa nini tufikirie fainali tusifikirie na Mtibwa kesho kutwa? Umetumwa? Ngoja, umetumwa? Ngwale umetumwa? Kwa sababu kuna watu wawili. Kuna Mngwale ni wewe, kuna mtu mmoja anaitwa Salome Mtanange, sijui yuko wapi. Nimepigiwa simu nikaambiwa hawa ndio wale wale wafuti kafuti kafuti. Na ndio maana leo Ngwale unakuja kuniuliza swali, hatujui hata tarehe ngapi fainali. Kwa nini usiniulize swali Simba na Mtibwa kesho kutwa Morogoro? Asante sana, niwashukuru.